Mume wangu, pole na kazi.
Shapoa mke wangu, kawaida ndo wajibu wangu.
Mm. Haya.
Juisi tamu.
Eh, tamu kweli.
Asante. Na ndio maana Mungu amenionyesha wewe
Eti.
kabisa. Mambo mengine vipi lakini?
Ah, nashukuru Mungu tumeshinda salama.
Familia nayo kwa ujumla hapo nyumbani?
Hawa jambo wamelala.
Umelala?
Mm.
Huyo mcharuko wangu naye vipi?
Naye yupo kalala mwenzi.
Pole sana mke wangu, maana najua majukumu ya hapa nyumbani hata ningekuwa mimi nisingeyaweza.
Haya,
Kwa hiyo unaandaa nini lakini leo? Maana natamani leo nipate angalau wali na aiza utumbo hivi au nyama nyama.
kila kitu tayari.
Mm. Ndo ninapokupendea hapo mke wangu.
Wewe Vanila, hebu amka ukafanye kazi sasa. Wewe mpaka saizi unalala? Hivi umepagawa eh? Unataka kufanyia nani kazi zako?
Lakini mimi naumwa, tumbo linaniuma nasikia kichefuchefu.
Wewe itakuwa una mimba eh? Haya sawa. Mimi yule alinihusu. Naomba utoke hapo tuende ukafanye kazi zako. Hivi unategemea nani akufanyie kazi? Mpaka saizi umelala. Wewe mchanganikiwe eh? Aje babako akufanyie hizo kazi? Nakuuliza wewe, aje babako akufanyie hizo kazi? Eti mama nauma. Unaumwa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Ufanye haraka. Sasa ole wako. Nitoke hapa nje alafu nisikuone umekuja kufanya kazi hapa. Utanitambua. Pumbavu.
Mume wangu,
Ndiyo mke wangu.
kuna kitu nataka nikwambie mume wangu.
Karibu.
Sawa. Bwana mume wangu, huyu binti yetu, yaani siku hizi namuona kama ana vitabia vile vya ajabu ajabu, yaani mpaka nashindwa kumuelewa.
Kwa nini unasema hivyo mke wangu? Kuna dalili gani mbaya ambazo ulizoziona?
Dalili zipo mume wangu, kwa sababu yaani siku hizi simuelewi. Alafu si unajua mimi napenda sana watoto. Mimi napenda sana watoto, yaani sichagui na wala sibagui. Kwa hiyo hata ninapoona utofauti kidogo, natamani tusaidiane kimawazo mume wangu, kwa sababu huyu binti siku hizi naona tabia zake yani hazieleweki. Na mimi ni mama sio kama wa kizamani, ni mama wa kisasa. Napoiona tabia ya binti inaenda tofauti, inatakiwa nikufikishie pia mume wangu. Binti siku hizi namuona simuelewi. Kwanza amekuwa mtu wa kutoka mara kwa mara hapa nyumbani. Alafu pia utakuta akirudi analala, ili chakula ukimwekea, ulaji wenyewe sio mzuri. Yaani simuelewi tu, kana kwamba kama mtu ambaye anaumwa. Na nikimwangalia huo ugonjwa wake kidogo unanitia mashaka. Japokuwa nimemuuliza, yeye mwenyewe kadai kwamba mi mama naumwa. Lakini mimi kama mzazi nina mashaka kidogo.
Okay, nimekuelewa mke wangu, na mimi niseme tu Ulilolisema liko sahihi na nimelipokea kwa sababu mimi ndo baba, hakuna mwingine.
Ndio.
Lakini pia na wewe pia utambue wewe ndio mama humu ndani.
Hilo kweli.
Na ndio maana nimekuchagua na kukuweka ndani.
Kweli mume wangu. Ila kitu kimoja tu ndo nina hofu. Maana ninavyomuhisi, japokuwa mwenyewe anasema anaumwa, nahisi kama ni mjamzito.
Msemaje?
Ndio. Na ndio maana nimeona hili swala limefikia mbali, bora nikwambie mume wangu. Kwa sababu kwanza naogopa. Si unajua humu ndani kuna binti dadangu kaniachia nimlee. Kwa hiyo binti yangu katulia. Wala sipendi na yeye aambukizwe na hizo tabia chafu. Asije kamsawishi pia na yeye.
Mke wangu, hicho ulichokisema ni kweli upo sahihi ama umemchukulia tu kutokana yeye ana madhaifu labda ya kulala na nini?
Hapana mume wangu. Narudia kusema mimi ni mama, na siku zote mama ni mwepesi kutambua vitu vya mabinti hapa nyumbani anavyoishi nao. Kwa hiyo nilisemalo sidhani kama itakuwa ni uongo.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa na nitajaribu kulifanyia kazi. Alafu kumbuka wewe hapa ni mama, na kama ni mama una mamlaka yote kuhusiana na kuwatunza watoto. Kama unavyojua mimi mara huku mara kule niko bize sana na kazi. Mtu ambaye ninayekutegemea ni wewe. Kwa hiyo cha kukuomba usimame kama mama.
Asante mume wangu. Nitazungumza naye. Nisikilize mwanangu. Nimekuita hapa nikuelekeze. Humu ndani hakuna mtu wowote wa kumsikiliza isipokuwa ni mimi tu. Kwa sababu nimekuja kuishi na huyu mwanaume na lengo langu. Umenielewa? Kwa sababu ya hizi mali zake. Wala sina mapenzi ya dhati na huyu mwanaume. Kwa hiyo kitu chochote ambacho mimi nitachokisema humu ndani ndio sheria, ukifanye hicho hicho. Na wala usiende tofauti na mimi. Umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa. Siwezi kutoka nje na makubaliano yako mama.
Vizuri.
Lakini shida kuhusu mtoto anajiona sana.
Kuhusu swala la huyu mtoto niachie mimi.
Sawa.
Nitajua nafanya nini. Wala lisikupe shida hiyo.
Sawa, nakuelewa mama.
Vizuri.
Nimekuwa nikikaa kimya nikivumilia, kila siku machozi yangu yanajificha. Nitwa mtoto lakini sipati upendo, kila kosa dogo linaniletea maumivu na chuki. Nikiamka asubuhi, kazi nyingi nazopangiwa,
Hivi wewe mpaka sasa hujamaliza kufua?
wakati wengine
Unamalizia, angalia unafuaje? Alafu sasa angalia nguo zenyewe hazijatakata. Wewe, kwani wewe akili, hebu shika hii nguo vizuri hapa. Haya, fikisha. Fikisha hii nguo. Fikisha vizuri hapa. Liangalie sura ikoje. Wewe mtoto wewe.
Wewe una kwenu? Si uende kwa mama yako. Una matatizo gani kwani? Ehe, nataka uniambie. Chakula changu kala nani ndani? Wewe hujakula chakula eh? Yaani mimi nimefunika chakula kule ndani, wewe unakula. Eh? Kwa mema gani unaonifanyia hapa ndani ule? Wewe, sikiza nikwambie. Huyo mume wangu analeta chakula kwa ajili yangu mimi. Eh, wewe kwani mama una? Hmm? Mama yako una wewe? Mimi naweza nikakuzaa wewe. Wewe unavyoniangalia mimi naweza nikakuzaa wewe? Eh? Mimi na mtoto kama wewe. Ukoje? Afua, fua, fua. Fua, sio unaniangalia unanichungulia macho yako afua. Fua basi.
Nimekuwa nikikaa kimya nikivumilia, kila siku machozi yangu yanajificha. Nitwa mtoto lakini sipati upendo, kila kosa dogo.